Jina la Yesu Kristo, siku nzuri, tarehe 12 mwaka wa 12 mwezi wa 4 mwaka wa 2020 ni siku ambao kama kawaida katika ratiba ya mwaka mzima watu kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kusherekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Lakini kama ilivyo desturi, imekuwa vigumu kwa watu, imekuwa vigumu sasa. Watu wako manyumbani, wamebaki katika manyumba zao, huko ndiko wanakoabudia. Niruhusu nishiriki na wewe neno la siku ya leo, wakati ambapo ni siku ya kipekee, siku ambao Mungu ameichagua kwa ajili ya watu wake. Wewe najua ya kwamba utakaye kutana na mkanda huu ambao ni wa ujumbe wa siku ya leo, najua ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki, atakujalia neema, atakupa baraka, atakupa kibali katika maisha yako. Pendwa, nataka nishiriki na wewe neno ambalo liko katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 16 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 8. Neno hili linaniambia ya kwamba tuko huru ni kwa sababu Kristo ameweza kufufuka, hayuko tena katika kaburi. Niko na wewe kwa dakika kidogo, ninajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Neno hili kwa lugha ya Kimombo inasema ya kwamba when the Sabbath was over, Mary Magdalene, Mary the mother of James, and Salome brought spices so that they might go to anoint Jesus' body. Very early on the first day of the week, just after sunrise, they were on their way to the tomb, and they asked each other, "Who will roll the stone away from the entrance of the tomb?" But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. As they entered the tomb, they saw a young man dressed in a white robe sitting on the right side, and they were alarmed. Verse number 6. "Don't be alarmed," he said. "You are looking for Jesus the Nazarene, who was crucified. He is risen. He is not here. See the place where they laid him. But go, tell his disciple and Peter is going ahead of them into Galilee. There you will see him, just as he told you." Verse number 8. Trembling and bewildered, the women went out and fled from the tomb. They said nothing to anyone because they were afraid. Tuamini na tuombe. Ninakushukuru Muumba wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu ambaye hautalinganishwa. Wewe ni Mungu wa kipekee, jina lako litukuzwe. Ni asante ni kwa sababu ya neno hili ambalo naileta kwa watazamaji. Baba mfalme wa amani, wacha Jehova Nisi nisije nikanena yangu Baba, ila neema yako ikaweze kuwa juu yangu zaidi. Mfalme, ulimwengu wote unakulilia, ni kwa sababu ya janga hili la korona Masia. Baba, hata sasa ninaomba Jehova ukashuke, kwa sababu nyumba yako imebaki bila watu Masia. Shusha neema ya kipekee, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu zaidi. Wabariki watazamaji, wajalie neema zako na kibali chako kiweze kuonekana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Ni asante pendwa, siku ya leo tarehe 12, neno hili ambalo nimeweza kulisoma kwako, neno ambalo umeweza kulipitia, na kama vile ilivyo wiki ambayo tunaikamilisha siku ya leo ni wiki ambayo tunaiita wiki takatifu. Na basi likiwa wiki takatifu, huwa ya kwamba tunajishughulisha na sherehe za ukumbusho wa kifo cha Yesu Kristo ambaye ndiye mkombozi wa maisha yetu. Basi kama ilivyo kawaida, watu Kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kuweza kumwabudu, lakini imeweza kuwa tofauti na vile ambavyo huwa. Hivyo basi, mimi na wewe nataka ukasikilize ujumbe huu siku ya leo, ambapo najua ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Baada ya Yesu Kristo kukamatwa, kupelekwa kwa Pilato, kuweza kuhukumiwa kuuawa, Yesu aliweza kupelekwa msalaba Golgotha, akawekwa kwenye msalaba, wakaweza kumtesa, wakamdhihaki na mengi wakaweza kumfanyia. Hatimaye Kristo Mwokozi wa maisha yetu akafa. Basi mtu mmoja jina lake Yosefu wa Arimathea akachukua mwili wake na akaupeleka kwenye kaburi aliyokuwa ameitengeneza. Biblia inasema ya kwamba kaburi hili lilikuwa kaburi ambalo ni kaburi ya gharama kubwa. Yeye alikuwa ameichimba na hakuwa anajua kama Kristo ataweza kuzikwa mahali pale, lakini alichukua ni kwa sababu Sabato ilikuwa tayari imekaribia. Basi nataka nikuelezea kwamba kama vile Kristo alivyosema, baada ya siku tatu hekalu aliyoibomoa kwa siku moja litaweza kujengwa. Kristo siku ya tatu aliweza kufufuka. Lakini tunaona ya kwamba Maria Magdalene, mama wa Yakobo, Salome pamoja na Mary mama wa Mary Magdalene waliweza kutoka asubuhi na mapema kuenenda kuupaka mwili wa Yesu Kristo manukato ya gharama, ili kwamba huyu Kristo alikuwa anaponya watu, alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Hivyo basi ilibidi waondoke, waende na mafuta ya hela nyingi, waende na manukato ya harufu nzuri, waende wapake mwili wa Yesu Kristo usije ukanuka. Basi Biblia inasema ya kwamba na walipoondoka asubuhi na mapema, wakiwa njiani, wakawa na maswali ambayo ni maswali, ni nani atakayebingirisha jiwe wakati huu tutakapokuwa tumefika mahali pale? Biblia inasema ya kwamba na walipokuwa wamekaribia, wakaangalia lile shimo, wakaangalia ile kaburi, wakaona tayari jiwe limebingirishwa. Hofu walikuwa nayo wakati walipokuwa kwenye njia, walikuwa tayari wameanza kuulizana maswali kama vile unavyoulizana maswali na wenzako. Walikuwa wameweza kuwa na shaka katika mioyo yao, ni nani atakayebingirisha ile jiwe? Lakini kwa kufika kwao, wakatazama, wakaona ya kwamba jiwe tayari aliko. Biblia inaniambia ya kwamba wakati walipofika wakaingia, wakapata mtu ndani ambaye ni mtu aliyekuwa amevaa nguo ya nyeupe, na yule mtu akawauliza, akawaambia, msihofu, nyinyi mnatafuta Yesu wa Nazareti yule aliyesulubishwa. Akawaambia ya kwamba basi hayuko hapa, tayari amefufuka. Pendwa, nataka nianze na wewe nikwambie hivi ya kwamba najua katika safari ya siku ya leo uko na hofu mingi. Siku ya leo una shida katika moyo wako, una maswali unajiuliza ambayo majibu hauna. Hao mama hawakuwa na jibu, hao mama hawakuwa na jibu ya maswali walioweza kuulizana, ni nani atakayebingirisha jiwe? Lakini wakati walipofika wakapata jiwe limeondolewa. Nataka nizungumze na wewe mchana wa leo, nikwambie ya kwamba maswali unayoulizana, maswali ambayo unajiuliza, shida ambayo uko nayo ndani ya moyo wako iko na jibu, na hili jibu ni kwamba ile jiwe unaloliona mbele zako limeweza kuondolewa. Kuna haja ya kujua ya kwamba maswali unayoyauliza yako na jibu, ni kwa sababu wakati walipoingia kwenye kaburi walipata malaika na akawapea jibu, akawaambia ya kwamba yule ambaye mnatafuta hayuko hapa, tayari ameweza kufufuka. Hayuko hapa, tayari ameweza kufufuka. Ninatabiri siku ya leo katika maisha yako ya kwamba yale maswali unayojiuliza yapate jibu katika jina la Yesu. Msimu huu ambapo kila mmoja anahangaika, natabiri katika maisha ya kila mmoja ya kwamba maswali ambayo unauliza ambayo hayana majibu, Kristo Kilicho mbele yako, hayo maswali ambayo unauliza ambayo hayana jibu. Kristo amefufuka kutoka kwa wafu na amelipa gharama, ni kwa ajili ya hayo maneno maswali unauliza. Amelipa gharama kwa ajili ya matendo yako ambayo umekuwa ukitenda. Amelipa gharama ndio wewe upate kupata uzima. Maswali unaoulizana nao unaouliza wenzako, yale ambayo yamekuwa katika moyo wako siku ya leo, naomba yakapate jibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usije ukawa na wasiwasi, usije ukawa unahangaika. Nataka utembee na Yesu na ujue ya kwamba amefufuka, ni kwa sababu hautafungiwa tena.
Amen.
Maisha yako itafungwa tena, njia zako hazitafungwa tena, mambo yako hayatafungika tena. Hakuna mchawi atakayesimama, hakuna ushirikina utakaofanya kazi. Mwenyezi Mungu tayari amefufuka.
Amen.
Jiwe alingeweza kumzuia, iliwekwa imzuie, ilipigwa muhuri na ikawekewa askari, lakini iliondolewa. Wakati walipoingia wakatazama, wakaona mahali alipokuwa amelala. Naomba siku ya leo utakapoingia katika mji wako, utakapoingia katika shughuli zako, Mwenyezi Mungu ukapate kile ambacho kilikuwa kinaonekana kitapatikana shida kwako, kisije kikawa shida kwako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale askari hawakuwa na nafasi lolote, hawakuwa na uwezo, hawakuwa na mamlaka ya kuzuia Kristo asije akatoka katika kaburi.
Amen.
Malaika akawaambia ya kwamba basi enendeni, enendeni mkawaelezee mitume na Petero pamoja, mwambie ya kwamba basi atakuwa na wao, atakuwa na wao, atakuwa amewaongoza mbele, atakuwa mbele yao wakienda Galilaya. Basi wamama hawa waliondoka na woga. Sitaki uende na woga, nataka uende na Yesu kwa sababu amefufuka.
Amen.
Nataka utembee na Yesu kwa sababu amefufuka. Nataka maisha yako yaonekane Mungu kwa sababu Kristo hayuko tena kwenye wafu. Jua ya kwamba siku ya leo watarajia mengi, watamani mengi. Wacha Mungu akakupe neema, akakupe baraka za kipekee, maisha yako yakaweze kuwa mikononi mwako, na yeye akakujalie chochote unachokiomba katika maisha yako.
Amen. Amen.
Mungu azidi kukubariki, akujalie neema, na zaidi ujue ya kwamba jiwe lililokuwa mbele zako, kama magonjwa ambayo yamesimama mbele zako, mambo yote ambayo yamekuwa mazito, uganga na ushirikina na kamati chafu zilizofanywa baharini na nchi kavu, zote zimeshindwa kupitia kifo cha Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yeye ameenda kule upate uzima, yeye ameenda kule upate uhai, yeye ameenda kule upate maisha, yeye ameenda kule korona iondoke Kenya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mwenyezi Mungu akubariki, akujalie neema siku zote, aweze kubariki.
Amen.
Tuombe na tuombe. Asante Baba kwa ajili ya neno lako la kipekee. Wapendwa watazamaji, wanapozidi kutafakari haya maneno, wajalie neema zako. Asante kwa ajili ya Kristo kufufuka kutoka kwa wafu, atupe uzima. Ile jiwe ambao wapendwa wa mama walikuwa wana wasiwasi ni nani atalibikirisha, walipata wasiwasi wao umeondolewa. Naomba ni kwa ajili ya mpendwa atakayetazama huu mkanda na yule yeyote ambaye ameutazama, Baba mfalme wa amani, mfalme unaye nguvu, Jehova Nisi, wasiwasi ndani ya moyo wake ukaondoke na ukamjalie neema ya kipekee, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Usije ukalinganishwa katika maisha ya watu wako Masia. Zaidi baraka zako na neema zako zikaweze kuwafikia. Katika jina la Yesu tumeomba